Ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa Isaya Benson, ni yule yule ambaye kwa bahati mbaya sana watu wengi hamnielewi na watu wengi pia vile vile hamnipendi kwa sababu ya kuongea ukweli. Na ukweli lazima tuuongee. Na ni ukweli kuwa Wayahudi wanapitia hali ngumu huko Gaza huko, kwa kile ambacho Wayahudi wao wenyewe walisema wanaenda kufanya operation maalum ya kuwatafuta Hamas ndani ya ukanda wa Gaza. Kiukweli Wayahudi hawa ndugu zenu wanapitia hali ngumu kidogo. Na nikiongea hivi naambulia matusi, mwingine hana fakti, kwa sababu nataka nikuambie kitu kimoja, kuwa wewe kuwa ni mtu ambaye ni Mkristo, unaamini katika maandiko, hilo lisikulimiti wewe kwenda kufanya utafiti wewe mwenyewe wa kuweza kujua hiki mimi ninachokiongea. Lakini naongea hivi kwa sababu gani? Je, tuna chuki na Wayahudi? Hapana. Tuna chuki na Waarabu? Hapana. Ila tunaongea ukweli uliopo, kwa sababu ukumbuke walidai kuwa wa Hamasi wataenda watawatafuta kwa sababu ya lile tukio la tarehe 7 mwezi wa 10 lilipokuwa limetokea. Hawa Hamas walipoenda kwenye mji wa Ashkelon na kwenda kuuvamia na kuchukua mateka na kuondoka nao. Na mnakumbuka mara ya kwanza kabisa mimi niliongea hapa, mimi na ndugu yangu Mpoki Mwandagasa tuliongea hapa, tukasema Hamas walichokifanya walifanya ni kitu kibaya mno. Lakini uwaga inafikia mahali ambapo mtu akishaona kuwa ni anaonewa, anaweza akachukua maamuzi yoyote pasina kujali gharama yake mbele itakuwa kubwa kiasi gani. Na ndio maana kama mnakumbuka mwanzo kabisa tulianza kuongea hapa tukasema Hamas kwa hiki walichokifanya kitawagharimu, gharama yake itakuwa ni kubwa mno, kwa sababu vita lazima uwe na jeshi bora, vita lazima uwe na mifumo ya ulinzi, vita lazima utawale anga, na vita lazima uwe na teknolojia, vita pia lazima uwe na washirika. Baadaye tukaona Hamas wamepata washirika, na hawa washirika ni haya haya makundi haya ambayo makundi haya kwa mujibu wa watu wa magharibi wameyaharamisha, ni makundi ya maharamia kwa mujibu wa watu wa magharibi. Sio maneno yangu mimi, hapana, ni maneno ya watu wa magharibi. Kwa mujibu wa watu wa magharibi wameharamisha haya makundi na wanaita ni makundi ya maharamia, ambapo sasa kule kwao kwenye nchi zao hawa watu hawaonekani kama maharamia, hawa watu wanaonekana ni mashujaa kule kwao. Nataka hilo uweze kulijua. Mnakumbuka hata hapa juzi hapa wakati Urusi iko vitani na Urusi wanapigana, Urusi huyo huyo katoka kaja kutusaidia huko Afrika wakati Niger, Abdourahamane Tchiani amepindua nchi ya Niger, kumpindua yule kibaraka aliyekuwa kibaraka wa Ufaransa Mohamed Bazoum. Unakumbuka wakati watu wa magharibi wanataka kuja huku, tayari huyu Vladimir Putin akawa amewatanguliza huku wanamuziki, nafikiri mnaelewa nikisema wanamuziki, Wagner amewatanguliza huku. Alafu mwisho wa siku hawa watu wa magharibi wakasema lile kundi ni kundi la maharamia, kwa wakaliharamisha. Hata sasa hivi kwenye hizi posti zetu hizi tukipost ukaweka picha ya hao jamaa wanamuziki, wanakuambia hawa ni kundi la maharamia. Kwa hiyo wao imekuwa ni kawaida, wakiona wameshindwa huwa wanaharamisha. Ndio maana wanasema ulivyoshindwa kuvila usiviharamishe. Lakini watu wa magharibi wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo Hamas na hawa wengine si Hezbollah, na sasa hivi kuna watu wanaitwa Wahouthi kutokea Yemen ambao wao wamekuwa ni wapinzani wakubwa wa serikali ya Yemen. Kutokea huko hawa watu wote wamekuwa wako against na nani? Against na Israeli. Kwa tunaposema Israeli, na ndugu zenu hawa jeshi la Israeli wanapigwa kweli kweli. Usifikirie tunaongea kwa ushabiki, no. Tunaongea kwa sababu haya makundi yote yameungana, na unaambiwa pale Gaza kuna makundi zaidi ya 9 ambayo yako yanapambana na Myahudi.
Mtu mwingine ukiongea hivyo kwa sababu ya dini, kwa sababu ya itikadi za kidini, atakwambia wewe unakosea sana, wewe unawasema Wayahudi. Jamani, mimi nimesema sina chuki na Wayahudi, ndio maana nimekuambia hata mwanzo wakati Hamas wamevamia pale, nilisema kitendo Hamas walichokifanya kilikuwa sio kitendo kizuri. Lakini nirudi kwenye pointi yangu kuwa mtu akishachoka anaweza akafanya kitu chochote, kwa sababu kumbuke, Israeli inashikilia mateka wa Palestina zaidi ya 6,000 kwenda 7,000 huko. Kona hawa wao wa Hamas pia na wao wakajaribu waende wawateke watu ili waanze kufanya nini, compensation kati ya Wayahudi na hawa wa Palestina. Ndio maana yake. Ndio maana unaona wameenda pale, kwa sababu mtu akishachoka, ambaye anaona kama anaonewa, akishachoka he can do anything. Lakini tatizo lipo kwa sisi wa Afrika ambao ndio tuko sasa tunapigana huku sisi kwa sisi kuwatetea Wayahudi. Tunapigana sisi kwa sisi kuwatetea Waarabu. Lakini Mwafrika huyu hajui Afrika yake huku watu ambao wamekuwa wakipitia machungu kutokana na hawa wa manyang'au wa kutokea huko nje. Sasa ukumbuke vita vya Urusi na Ukraine tulikuwa tuko pamoja. Tukisema Urusi anamtandika Ukraine, watu wanashangilia, hey, pasina kujali huyu ni Mkristo, pasina kujali huyu ni Muislamu. Watu walikuwa wanashangilia, hey, kweli kweli. Alafu ikawa inafika, maana sisi tukawa tunatoa habari pia kukuhabarisha kuwa kama Urusi na amepigwa, tulikuwa tunaongea, sasa nyinyi Urusi akipigwa mnasema tena amepigwa, hii msiongee. Nasema hapana, sisi tunaongea na huu ndio ukweli tunauongea. Umeona? Sasa ukumbuke hawa Israeli ndio waliokuwa ni washirika na wao wanaosapoti upande wa Ukraine. Kwa nini vita vya Ukraine vimeonekana kupoa baada ya kuwa kule hawa Hamas wamelianzisha? Ni kwa nini? Ni kwa sababu hawa askari mamluki waliokuwa wanapigana pale nchini Ukraine wengine walikuwa wanatokea Israeli. Kwa lilipoanzisha kule ikabidi sasa wahame kutoka Ukraine, wahamie wapi? Wahamie Israeli kwenda kulinda taifa lao. Ndio maana yake. Kwa hiyo sasa mtu mweusi huku anaanza kusema kwa nini unawaongelea Israeli? Sawa, hebu tuanze tu kuongea kidogo. Kwani hawa Wayahudi wao wenyewe, haya mauaji yote ambayo yamekuwa yakitokea Afrika, watu wamekuwa wakiuawa Afrika, watu wamekuwa wakipitia hali ngumu Afrika, umewahi kusikia Wayahudi wakiongea? Naomba nikuulize. Yaani wewe Mwafrika ambaye unasema unajua pia swali, umewahi kusikia Myahudi akiongea? Lakini sisi ndio tuko bize na maisha ya kwao wao. Ukumbuke kitu kimoja, walisema kuwa huyu mtata Adolf Hitler aliua Wayahudi milioni ngapi? Milioni 6. Kipindi kile wakati Ujerumani miaka kuanzia 1939 mpaka vita vya pili vya dunia vinaisha mwaka 1945, tuna rekodi ya Adolf Hitler kuua Wayahudi milioni 6. Tunayo hiyo rekodi. Lakini je, umewahi kusikia Myahudi akiongea mambo ambayo King Leopold wa pili aliwafanyia Wakongomani, watu weusi wenzetu, kutokea mwaka 1885 mpaka mwaka 1907? Umewahi kusikia chochote hawa Wayahudi wakiongea kuhusiana naye? Kwa sababu King Leopold wa pili baada ya kupewa rasmi ili koloni la Kongo kuwa ni koloni lake, alikuwa ni mfalme wa Ubelgiji. King Leopold wa pili kwa mfalme wa Ubelgiji, alipokuja huku Afrika akaanza huku kuiba zao la nini, kipindi hicho ilikuwa ni zao la mpira, kulikuwa na pembe za ndovu, lakini pia kulikuwa na dhahabu. Lakini unaambiwa ndani ya hiyo miaka 23 kuanzia 1885 mpaka mwaka 1908 King Leopold wa pili alikuta kwanza, wakati anaingia hiyo 1985 alikuta Wakongomani, population ya Kongo walikuwa watu milioni 30 wakati huo. Lakini mpaka 1908 King Leopold wa pili anaondoka Kongo, kwa sababu Kongo alikuwa ameifanya kuwa ni mali yake binafsi. Mpaka anaondoka Kongo, King Leopold wa pili alikuwa ameshaua tayari Wakongomani milioni 18 ndani ya miaka 23.
Lakini sisi wa Afrika hatuwezi kuangalia ndugu zetu wa Kongomani walichokipitia, wa Afrika wenzetu walichokipitia. Tunachokiangalia, tunaangalia Adolf Hitler aliua Wayahudi milioni 6. Hivi milioni 18 na milioni 6 ni ipi idadi kubwa? Sisi wa Afrika ndio tuko bize kuongelea mambo yao, lakini sio wao. Wao hujawahi kuwasikia hata siku moja Wayahudi wakiongea, wakipinga ule uvamizi wa King Leopold wa pili nchini Kongo. Hatuongelei Kongo tu, tunaongelea Afrika nzima kwa ujumla. Je, tujaribu kujiuliza, hii biashara ya utumwa imeondoka na maisha ya Waafrika wangapi? Tangu kuanzishwa kwa biashara ya utumwa miaka 400 kwenda miaka 500 ni watu milioni zaidi ya 600. Umewahi kumsikia Myahudi akiongea? Na mimi nikiongea hapa wasikia, oh, wewe unaongea nini? Kumbuka kuna usemi mmoja wa Kiingereza unasema, you have to treat yourself with respect if you want to be respected. You need to treat yourself with respect if you want to be respected. Kama haujiheshimu, hakuna mtu atakayekuheshimu. Kiwango tunachojidharau wa Afrika ndicho kiwango ambacho jamii za watu wengine zinatudharau. Kiwango tunachojichukia wa Afrika ndicho kiwango ambacho jamii za watu wengine zinatuchukia. Kiwango ambacho hatujiamini kwacho wa Afrika ndicho ambacho jamii za watu wengine hazituamini. Ndio maana unaona Afrika, China iko busy na Afrika. Sijui Marekani iko busy na Afrika, Ulaya iko busy na Afrika, India iko busy na Afrika, Israeli yenyewe iko busy na Afrika. Na Israeli anatafuta kwa sababu Afrika ni nchi huru, kwa zile ni kura 54 Umoja wa Mataifa, na zile kura 54 za Umoja wa Mataifa maana yake apigiwe kura ya kuwa ana uhalali wa kukaa pale Mashariki ya Kati. Na tuliona alikuwa anaifadhili nchi ya Senegal kwa kilimo cha umwagiliaji. Lakini nchi ya Senegal walipomkosoa Israeli kuwa hana uhalali wa kukaa pale Mashariki ya Kati, amevamia taifa la watu, ufadhili ukaishia pale pale, ukakatika ufadhili. Kwa hatuongei kwa sababu tunawachukia hawa ndugu zetu wa Israeli. Lakini tunautafuta ukweli. Sisi sio watu wa kuamini amini tu. Nilikuambia hapa juzi kuwa tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa tunaamini kila kitu, lakini tangu tumekuwa tunauliza kila kitu. Sawa, mmetuambia Israeli taifa la Mungu, hatujakataa. Lakini taifa la Mungu gani ambalo linafanya mambo ambayo Mungu ameyakataza yasifanyike? Ushoga wao, usagaji wao, ubasha wao, sijui kubadili jinsia wao, mauaji wao, uporaji wao. Sasa ni taifa lipi hili la Mungu? Na kwa bahati mbaya sana Wayahudi sio Wakristo. Kwa hiyo wewe ukisema kuwa mimi ni Mkristo na sapoti Wayahudi, kwa bahati mbaya hata Wayahudi wenyewe hawautambui hata Ukristo wako wewe ambaye wewe ni Mkristo, na hata hawamtambui Yesu Kristo. Na vita pale vinaendelea kwa sababu Wayahudi wamemkataa mfalme wa amani ambaye ndiye Yesu Kristo, a Prince of Peace. Biblia inamuelezea hivi. So wamemkataa wao, hawamtambui. Yaani hawamjui kabisa. Na hata ukiwauliza Yesu mnamfahamu, hasa tunamfahamu alikuwa ni mwana mazingaombwe. Hawajui hata kama ni mkombozi. They don't know about that. Kwa wewe unayekuwa uko busy kusema oh, kwa nini? Hapana, tafuta ukweli badala ya kubisha, nenda kafanye utafiti. Majina yangu naitwa Isaya Benson. Karibu sana na acha kuamini amini tu vitu ambavyo kwa sababu umeambiwa, nenda kafanye utafiti mwenyewe. Nakushukuru sana.